Ikiwa bunge lote asilimia 99.9 lote ni la kwao, wamepitisha sheria ya mafao ya viongozi wastaafu. Yaani hivi, ukiwa jaji, ukawa rais, ukawa makamu wa rais, ukiwa waziri mkuu, ukiwa spika wa bunge, katika vyeo hivi utakapostaafu, kitendo cha kustaafu, jambo la kwanza utapata nyumba ya serikali watakujengea, jambo la kwanza. Jambo la pili, utatibiwa wewe na familia yako mpaka pale ambapo utakwenda kaburini. Jambo la tatu, ukiwa kiongozi mstaafu katika vyeo hivi, ni kwamba kila baada ya miaka 3 utakuwa unabadilishiwa gari, kutolewa gari moja na kuletewa gari nyingine Land Cruiser lenye thamani ya milioni 500 katika kila baada ya miaka 3, 0 kilometers, na unapewa ulinzi. Zaidi ya yote, ukiwa umestaafu katika cheo hicho, maana yake utaendelea kupokea posho, wanaita posho, ambayo ni mshahara wa asilimia 80 ya kiongozi aliyebakia madarakani wa nafasi yako. Yaani hivi, kwa mfano leo Spika Ndugai mnaona kafukuzwa. Mfano leo kafukuzwa, hayupo. Kama Tulia Ackson analipwa milioni 100, Ndugai atalipwa milioni 80 mpaka siku anayoingia kaburini. Ndio sheria hiyo. Zaidi ya yote, wakapitisha na wake zao na waume zao nao pia watakuwa wanapata asilimia 25 ya mshahara anayelipwa mumewe. Yaani Ndugai analipwa mshahara asilimia 80 wanaolipwa Tulia Ackson, lakini pia na mkewe naye pia CCM wamesema huyu asiachwe hivi hivi, naye pia atalipwa. Kwa hiyo mke, mfano wa Mheshimiwa Kikwete, mkewe alikuwa ni first lady, Mheshimiwa Kikwete alikuwa rais, anaendelea kupata mafao. Mkewe analipwa pesa ya ubunge na analipwa pesa ya kuwa mke wa rais mstaafu. Hawa ndio CCM. Kipindi haya yanafanyika, hospitalini hakuna dawa, kuna baadhi ya maeneo hakuna maji, hata haijulikani kipaumbele cha nchi hii tunachokiwaza ni kitu gani. Rais juzi anasema wametenga bilioni 34 kwa sababu ya kujenga makumbusho ya marais, museum. Yaani bilioni 34 inajengwa makumbusho kwa ajili ya kuweka kumbukumbu ya marais. Hivi kwa hali hii mliotufanyia tokea Nyerere mpaka leo, kuna watu wamewasahau nyie mpaka mtujenge makumbusho? Yaani hivi mnavyotukamua bado mnaona na mtatukumbuka, mnataka kutujengea na makumbusho ya bilioni 34. Hivi hawa watu wanawaza kwa kutumia nini hawa? Inatunufaisha nini sisi wa Tanzania? Tunawaambia ni kwamba hawa mabwana kitu kinachowahusu watu wanyonge hawako tayari kuweza kukifanya kikaenda vizuri. Hawataki nyie mle vizuri, hawataki msome vizuri, kila kitu kizuri kwetu hawataki. Leo Mtanzania unajisema wewe CCM, huli vizuri, hulali pazuri, usomi sehemu nzuri. Yaani wewe maisha yako ni ya kuungaunga. Mtu anaamka asubuhi anakuambia bwana, mimi naenda kuhangaika. Wewe mtu na akili zako asubuhi unahangaika, kinachokuhangaisha kitu gani kasoro uchizi? Leo tujiulize hapa katika mazingira ya kawaida kutokana na tulivyopigika. Kwanza hapa tukikaa tukitizamana, hajulikani kijana nani, hajulikani mzee nani, wote sura zimesawijika, tumechoka kutokana na ukali wa maisha. Jiulize katika mazingira ya kawaida leo kutokana na ugumu wa maisha, hebu jiulize, umekula ulichotaka au umekula ulichopata? Jiulize hapo ulipo kwamba wewe leo ulichokula ndicho ulichokuwa unakitaka. Nafsi inatamani kuku, kilichopo mbele ni mchunga na ugali wa muoga. Mtu anakwambia nadumisha mila. Wewe unadumisha mila, huna chakula. Kuna mtu anapenda kula vitu vichungu hapa? Si uongo huo? Leo katika Tanzania hii ukimwona mtu kachinja kuku nyumbani anakula mawili, aidha yeye ndo mgonjwa au yule kuku anayemchinja ndo mgonjwa. Sasa maisha haya mpaka lini? Na akichinjwa kuku hakuna kinachobakia isipokuwa sauti tu, na sauti kwa sababu haikamatiki. Mpaka manyoya ya kuku Uswahilini kwetu yanafaa na kwenda kufanyia uganga. Maisha gani haya? Zamani mimi nakumbuka wakati tulikuwa wadogo, ilikuwa mkichinja kuku, utumbo, vichwa vya kuku, miguu ile mnapewa watoto, nendeni mkapike kibaba baba. Lakini hapa ninavyokuambieni, piteni hapa, mtakuta kuna fungu la miguu, kuna fungu la utumbo wa kuku, kuna fungu la vichwa vinauzwa hapa. Mtu ndo anapiga ration hapo hapo. Tunakula miguu ya kuku na utumbo. Mtu anakula utumbo hajatia hata ndimu, anakwambia utumbo kama una uchachu uchachu. Wewe ushakula mavi bila.
Kujijua, tunakula mavi sasa hivi. Maisha haya mpaka lini? Mtu anaamka asubuhi anakuambia nina hamu ya miogo. Hamu ya miogo, tafuna miogo miwili mitatu, bakuli zima miogo 15. Wewe una hamu ndio unamalizia matatizo hapo. Ukichukua thermometer leo ya hospitali ukituweka kwa pani hapo, joto linasoma 40 mpaka 45. Unaulizwa bwana, wewe una homa? Sina homa. Mbona joto linaonekana 40 mpaka 45? Sababu ya chachandu ya kwenye miguu ya kuku, mihogo, sijui pilipili gani. Yaani ndio maisha tunayokuwa nayo Watanzania. Watanzania tunahitaji kufanya mabadiliko ya kweli. Na ninawaambia kwa CCM hii tusitegemee kupata smoothly katika maisha, kwa sababu ilikuwa hakuna kipindi ambacho tungepata maisha bora kama kipindi hiki. Walisema wapinzani ndio wanaochelewesha maendeleo. Leo bunge lote wamejaa wao, serikali za mitaa zote wao, madiwani wote wao. Tulitegemea mambo yawe super kweli kweli, kwa sababu hakuna anayewapinga. Lakini leo tujiulize, tukijikuna hatutoki vumbi? Tujiulize, tujiulize, haya mazingira yakoje? Leo kazi zinazofanyika zingine mpaka haijulikani mwanamke nani mwanamume nani. Juzi nimetoka Miono nimekuta mtoto wa kike mie anakwenda kupiga mikokoto. Yaani mwanamke anakwenda kuchimba kokoto, kono limemjaa namna hii. Hata huo utulivu ndani ya ndoa unapatikana wapi? Kono la mkeo limejaa michacha, ukimwambia Mama Abdallah, hebu nipitishie mkono mgongoni, kana kupiga msasa. Hayo maisha yanakuwaje? Ndugu zangu, tunahitaji kuweza kufanya maamuzi ya magumu na tunahitaji kuweza kuisimamisha haki ya kweli. Na ninawaambia haki ya kweli itapatikana katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hawa bwana hawawezi tena na hakuna ambacho atakachokifanya kikafanikiwa. Namalizia ili nimkaribishe mwenyekiti wangu. Namalizia pointi ya mwisho. Kila kinachofanyika leo kikisimamiwa na serikali ya CCM kiko fail. Nataka nikuulizeni na mnijibu kwa umoja. Hivi shule inayosimamiwa na serikali na shule inayosimamiwa na watu binafsi, ni shule gani inayotoa elimu nzuri? Hospitali inayosimamiwa binafsi na hospitali inayosimamiwa na serikali, ni hospitali gani inayotoa matibabu mazuri? Usafiri unaosimamiwa na serikali na usafiri unaosimamiwa na watu binafsi, ni usafiri gani unakuwa mzuri? Kila wanachokisimamia wao ni kibovu, kwa sababu thinking capacity yao imegoka, imegota, imestaki, hawana uwezo tena. Na kuambieni SGR hiyo hapa imeanzishwa, mwendo kasi, reli hiyo. Wanasema serikali ndio inasimamia. Mtakuja kuniambia juzi kati tu kwanza tumeanza kupata trailer katikati ya safari, treni limegoma, umeme umekatika, haliendi mbele wala halirudi nyuma, milango haifunguki. Tunawauliza wenzetu, ehe, kulikoni? Wasema oh, nyani ndio amesababisha mpaka limesimama. Nyinyi mshawahi kusikia nyani anatia gia katika treni au katika gari? Si mambo ya uongo haya? Hakuna watakachokifanya kikafanikiwa, hakuna. Na huo ndo anatuchukulia kwetu kama mfumo wa maisha, kwamba sisi ni watu wa kuhangaika tokea kuzaliwa mpaka unakufa. Leo mpaka ukifa Mtanzania wa kawaida bado madeni unayo. Leo nani hapa anaweza akafiwa na mwanawe, mke wake, ndugu yake, kwamba kafa Mloganzila akatoka hivi hivi bila maiti kuzuiwa, kwanza ilipiwe deni ndo atoke? Nani? Unadaiwa ukiwa uko hai, maisha yako ya tabu, mpaka ukifa maiti yako pia inadaiwa. Maisha haya mpaka lini? Ndugu zangu, tunahitaji kufanya mabadiliko ya kweli, na mabadiliko ya kweli tuungeni mkono Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Leo wanatupiga propaganda kwamba Chadema chama cha Wachaga, Chadema chama cha Wakristo. Tuwakataeni wapuuzi hao. CCM hawaeleweki kama nywele. Watuambia Chadema chama cha Wachaga, mara chama siki sijui chama cha Kikristo. Sasa tuambieni, Chadema chama cha Wachaga au cha Wakristo? Hawaeleweki kama nywele hawa. Nywele ikikaa hapa inaitwa nywele, ikiteremka hapa inaitwa sharubu, ikiwa chini hapa ndevu, ikikaa hapa pembeni sharafa, ikikaa kwenye mikono si malaika, ikikaa hapa si garden love, ikikaa kwenye nani hii inaitwa nani hii. Sasa hawa hawaeleweki nao. Hebu tuambieni, Chadema chama cha Wakristo au cha Wachaga? Sisi tunawaambia Chadema sio chama cha Kikristo wala Chadema sio chama cha Kiislamu, kwa sababu ndani ya Chadema hatusilimishi wala hatubatizi, isipokuwa tunaondoa fikra mbovu za moshi wa mwenge katika vichwa vya Tanzania. Hii ndio kazi ya Chadema. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kubwa na taadhima, karibu upate kuzungumza na wananchi wa Kibamba wakiwa wanakus